Je, ni mchezaji yupi katika ligi kuu ya Uingereza aliye na mchumba mrembo zaidi? Wanasema nyuma ya mwanaume mwenye mafanikio amesimama mwanamke, na hilo lilithibitishwa na Manchester City baada ya kufanikiwa tu kubeba taji la ligi kuu ya Uingereza. Mastaa wake waliamua kuwachukua wenza wao na kwenda kujipongeza, lakini unaambiwa hivi, katika ligi kuu ya Uingereza kumesheheni wanawake wa nguvu kabisa ambao wamekuwa na sapoti kubwa ya waume wao katika kutimiza majukumu yao ya kuzitumikia klabu zao. Leo hii nimekuandalia orodha ya wanadada 10 ambao ni wachumba wa wachezaji wa ligi kuu ya Uingereza. Tutaanzia na nambari 10 hadi nambari 1. Karibu hapa Kabumbu Mubashara ili nikupe uhondo kamili. Jina langu ni Kaka Sam. Hata hivyo, kwenye orodha ndefu kabisa ya wake wachumba na mapatna wa wanasoka wa ligi kuu ya Uingereza, wapo wanaotajwa kuwa na mvuto mkubwa, wakitajwa kuwa ni wa mademu bomba kabisa, ukipenda pisikali. Haya basi, hawa hapa. Katika nambari 10, Adun Garcia. Adun Garcia ni mke wa David De Gea. Mrembo huyu ni mmoja wa pisikali inayomilikiwa na star wa ligi kuu ya Uingereza. Adun ni mwimbaji na mwigizaji wa Kispanyola ambaye yupo kwenye penzi zito na kipa wa Manchester United ambaye ni David De Gea, ambaye pia ni mmoja wanaolipwa mishahara mikubwa kwenye ligi kuu ya Uingereza. Chochote anachofanya De Gea uwanjani, basi akirudi nyumbani anapata faraja kutoka kwa mrembo huyo matata kabisa. Nambari 9 kwenye orodha ni Alicia Behega, mke wa Pierre Emerick Aubameyang. Wanasema kwenye orodha ya warembo motomoto na wake wa wanasoka wa ligi kuu ya Uingereza, mmoja wao ni Alicia Beheg ambaye kipenzi chake ni striker huyu wa Chelsea Pierre-Emerick Aubameyang. Mrembo Alicia alikutana na star huyo wa Gabon miaka 10 iliyopita na wamekuwa wakionyesha maisha yao matamu kwenye mtandao wa Instagram. Mambo hayapo vizuri Chelsea, lakini Auba anapata faraja kutoka kwa Alicia. Nambari 8 akiwa ni Isabel, mke wa Mateo Kovacic. Isabel ni mmoja wa wanawake warembo kabisa wake wa wanasoka kwenye ligi kuu ya Uingereza. Isabel ni maarufu sana huko kwa Croatia na kwenye vyombo vya wanahabari vya nchi hiyo vinamfahamu pamoja na Shakira. Walifunga ndoa mwaka wa 2017 na mara kadhaa mrembo Isabel amekuwa akionekana jukwani kwenye mechi anazocheza mume wake kwa ajili ya kwenda kumshangilia. Leonita Lekaj akiwa ni mke wa Granit Xhaka ndiye namba 7 kwenye orodha. Mrembo Leonita Lekaj ni mke wa kiungo wa Arsenal Granit Xhaka. Wawili hao walichumbiana Juni mwaka wa 2016 baada ya kuwa pamoja kwa miaka miwili na walifunga ndoa Julai mwaka wa 2017. Mrembo Leonita ni maarufu sana akiwa na wafuasi zaidi ya 185,000 kwenye mtandao wa Instagram. Xhaka anahusishwa na mpango wa kuondoka huko Arsenal, na hilo likitokea, kama atatoka nje ya England, basi ligi kuu ya England itakuwa imepoteza PC moja kali au matata. Sara Botero, huyu ni mchumba wa Aymeric Laporte. Sara Botero akitokea tu hapo utaelewa kuna mwanamke amepita. Ni moja ya wanawake wa wanasoka wa ligi kuu ya Uingereza wenye mvutio mkubwa. Ndiye mpenzi wa beki wa Manchester City Aymeric Laporte, ambao walikutana tangu kipindi beki huyo alikuwa akichezea Bilbao. Kipindi hicho Sara alikuwa akijihusisha na timu ya kikapu ya Bilbao. Baada ya kuanzisha uhusiano tu, Sara alihama huko Uhispania na kumtafuta mpenzi wake jijini Manchester. Larissa Pereira, mke wa Roberto Firmino, katika orodha ni nambari 5. Mrembo Larissa Pereira amekuwa mtu muhimu sana kwenye mafanikio ya mchezaji Roberto Firmino huko Liverpool. Bahati mbaya kwa msimu ujao, Larissa hataonekana kwenye mechi za ligi kuu ya England kwa sababu mume wake Firmino atakuwa ameachana na Liverpool na kwenda kutafuta maisha kwingineko. Mrembo Larissa ni mwanamitindo maarufu mwenye wafuasi 157,000 kwenye mtandao wa IG almaarufu Instagram. Lorena Manas, huyu ni mchumba wa Darwin Núñez akiwa nambari 4 kwenye orodha. Mrembo Lorena Manas yupo kwenye penzi motomoto na striker huyu wa Liverpool Darwin Nunez. Wawili hao walitangaza kuzaliwa kwa mwana wao wa kiume Januari mwaka wa 2022. Lorena inaaminika ni rafiki mkubwa wa mke wa Lionel Messi, mrembo Antonella Roccuzzo. Mvuto wake unafanya ligi kuu ya England kuwa moja ya ligi yenye wachumba bomba kabisa wa wachezaji. Nunez bado anajitafuta kwenye maisha yake huko Anfield. Mori Lopez Benitez, huyu ni mchumba wa Lisandro Martinez akiwa nambari 3 kwenye orodha. Mrembo wa Kiargentina Mori Lopez Benitez amekuwa maarufu tangu mpenzi wake beki wa kati Lisandro Martinez alipojiunga na Manchester United kwenye dirisha lililopita la uhamisho wa majira ya kiangazi. Mori amekuwa akiposti picha zake nyingi sana kwenye mtandao wa Instagram, lakini hakuna ubishi uwepo wake kwenye ligi kuu ya Uingereza unafanya jukwaa la Old Trafford kuonekana kunoga nyakati ambazo anakwenda kumtazama mpenzi akikipiga. Alisha Lehmann nambari 2 kwenye orodha. Huyu ni mchumba wa Douglas Luiz. Mrembo Alisha Lehmann naye ni mwanasoka. Alitamba kwa miaka 3 kwenye kikosi cha West Ham United kabla ya kusajiliwa na Aston Villa kwenye majira ya kiangazi ya mwaka wa 2021. Anatumikia pia timu ya taifa ya Uswisi. Umri wake ni wa miaka 23, lakini mrembo huyo ni mchumba wa mwanasoka Douglas Luiz. Luiz ni kiungo wakati anayepiga kwenye kikosi cha Aston Villa kwa sasa. Ines Thomas ndiye mrembo nambari 1 kwenye orodha ya leo. Huyu ni partner wa Bernardo Silva. Star wa Manchester City Bernardo Silva amepanga kufunga ndoa na mrembo Ines Thomas huko kwa Ureno Julai mwaka huu. Wakati mrembo Ines alipoonyesha kidole chake kikiwa na pete ya uchumba Mei mwaka jana, aliweka wazi kwamba amekubali kuchumbiwa na Silva. Jambo hilo lilifanya ligi kuu ya Uingereza kuwa na uhakika wa kuwa na shabiki mrembo kabisa kwenye majukwaa ya viwanja vyake kutokana na mrembo Ines kuwa mpenzi wa Star Silva. Asante sana kwa kuipenda na kuitazama video hii hadi tamati. Jina langu ni Kaka Sam. Ningependa uweze kujisajili katika kituo ili kila wakati nitakapokuwa nazindua video nyingine utakuwa wa kwanza kujulishwa. Kujisajili kwenye kituo ni kubonyeza kitufe kilichoko hapo chini ambacho kimeandikwa kwa lugha ya King'eng'e subscribe. Tupatane katika video hiyo nyingine. Pia kwenye kituo nimekuandalia video maalum ya wale wanasoka ambao watakuwa wanaiaga Manchester United msimu huo mwingine utakapokuwa unaanza hivi karibuni. Natumai kwamba umeshaitazama kwani ina uhondo kweli kweli.